Ulidiscover nini kunini yako nini, hebu kunywa nini yako talent ya kuimba ulidiscover aje?
Mi usikii, mi before nianze usanii nilikuwa nimestruggle sana.
Ulistruggle na ukianza usanii?
Nataka kuianza lakini sijui nitaanza aje, unaona. So kuna time fulani nikapatana na jamaa yangu fulani anaimbanga bongo.
Bongo.
Jamaa ameniambia, mani, unashinda ukisema unataka kuingia kwa usanii, si uchangamke, kuja tuingie studio. Mi na mi bado namwangalia hivi nashindwa, sasa mi naingia studio.
Hujui uanzie wapi?
Mi naenda studio kufanya nini? Sijaandika ngoma, sijafanya anything.
Lakini uko na hiyo mentality ya kuimba.
Nataka kupiga ngoma, unaona. Sasa akakuja akaniambia, saa mi nimetafuta beat kama tatu hapo, nataka uchague moja.
So yeye ndiye alitafuta beat.
Yeye ndio alitafuta. Akaniambia hizi beat nadai uzipige na ukiweza nakupeleka studio na unarekodiwa.
Umesema beats ngapi?
Tatu. Nikiweza ni yeye atalipia studio. Huyo jamaa anaitwa Ramslow, bado anapiga shughuli huko Thika bado.
Alafu ilikuwa aje? Ulichapa hiyo beat ama ilikulemea?
Jamaa Akaniekea beat, nikaingia nazo, nikakaa na hizo beat kama mwezi mzima, hakuna yenye ishaingia, hakuna.
Karibu mwezi tu anakusubiri.
Eh. Sasa ikafika time fulani, kuna beat moja alikuwa amenipeana sasa, na ni ya bongo but mimi niliandikia gospel.
Oh, I think uliweka online.
Niliweka but unajua sasa ile account nilipostingi kuna venye ilikuwa na issue, sasa nikafungua account mpya.
Okay, so hiyo ngoma bado iko kwa ile account.
Eh, bado iko hapo.
So ulipiga gospel.
Nikapiga gospel na hiyo beat yake moja. Sasa venye nilipiga niliandikia hiyo gospel kwanza sikumwambiaga. Mimi niliendanga nikarecord kama freestyle. Unaona? Na nikatoa. Venye nilitoa akasikia. Yeye akaniambia, naona unaweza.
So alikubaliana na gospel.
Alisema ina flow.
Bora tu alikuwa anataka tu ingiane na beat.
Asi mimi nikasema rada safi.
Na ni beat moja.
Na hiyo ni beat moja. Hizi zingine mbili sikuwezana nazo.
Uliachana nayo hiyo.
Nikaachana nazo hivyo. Nikamaliza karibu mwezi. Nikajitafutia sasa.